Yubox TV.
Wafanyakazi 40 wamejeruhiwa kwenye mlipuko wa moto katika kiwanda cha nondo Nyakato jijini Mwanza, kati yao saba wakiwa mahututi. Majeruhi hao wamefikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure na kupokelewa na daktari wa magonjwa ya jumla wa hospitali hiyo Dr. Diana Anatory, ambapo amesema baadhi yao walikuwa wanalalamika kuwa na shida ya upumuaji pamoja na kuwa na majeraha ya mwili, huku wagonjwa saba hali zao ni mbaya na watatu kati yao wakihitaji huduma ya mionzi. Dr. Diana amesema majeruhi 33 wameruhusiwa kwenda nyumbani na majeruhi saba ambao hali zao sio nzuri wamelazwa hospitalini hapo. Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Mwanza, Ambwene Mwakibete, amesema mlipuko huo wa joto la uji wa vyuma umewaathiri wafanyakazi waliokuwa eneo hilo na wengine waliokuwa mbali wameathirika kwa kurukiwa na uji huo wa moto na kwamba walioathirika zaidi ni wale waliokuwa karibu. Pia amewataka wamiliki wote wa viwanda kuchukua tahadhari kwa wafanyakazi wao kwa kuhakikisha wanavaa vifaa vya usalama ili kujikinga na madhara ya moto. Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoani Mwanza, Ramadhani Ng'anzi, amesema moto huo umetokea majira ya saa 9:45 alasiri katika kiwanda hicho. Upelelezi wa awali umebaini kwamba moto huo umelipuka katika eneo la uzalishaji ambapo kinu cha uji wa moto kililipuka na kujeruhi wafanyakazi wao, na kuongeza kuwa imeundwa timu ya wataalamu kuchunguza na kubaini chanzo cha mlipuko huo. Endelea kutufuatilia Yubox TV kwa matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu Yubox TV, usiondoke rafiki yangu, usiondoke, na kualika ubonyeze maneno haya hapa yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama hii hapa ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio yote yanayopikwa ndani ya Yubox TV. Kitu kikubwa ni kwamba ukitoa comment unajibiwa hapo hapo. Yubox TV tunaipa nguvu kesho yako.
Yubox TV.